Asante. Nafikiri mmemsikiliza vizuri, si ndio jamani? Lakini kwa kukazia kwenye makaa ya mawe, bado narudia pale pale. Nchi yetu hii inachukua makaa ya mawe 90% au 100 kabisa, wilaya ya Ludewa. Lakini kwa bahati mbaya Ludewa imesahaulika. Wamehamisha kile kiwanda ambacho ilitakiwa kijengwe Ludewa, wamekipeleka Makambako. Mimi naishi Makambako, lakini lazima niseme ukweli, hawajatenda haki. Lakini hata hivyo, kutokana na mgongano kuna sasa wakihamishia Bagamoyo, ni waulize ndugu zangu, tutafaidika chochote? Tunavyolalamika hospitali na miundombinu na vitu vingine vyote, tafsiri yake ni kwamba tuna watu ambao hawatetei. Kama nilivyowaambia, mimi natokea Makambako, tulikuwa na mbunge mmoja, yeye kazi yake ni kucheza tu pale bungeni, hafikishi zile shida za watu. Ndivyo ilivyo hata kwetu huku, tunahitaji mtu ambaye anaweza kupambana kweli. Nafikiri mmemsikiliza, lakini tunachosema ni kitu ambacho tunamaanisha. Kura tunazozihitaji ni za vyama vyote. Najua wapo watu wa CCM, wapo watu wa vyama vingine na vingine. ACT Wazalendo ni wastaarabu. Tunachotaka sisi tuungwe mkono, tupate kiongozi mmoja ambaye ataonyesha mfano. Na mfano mmoja wapo ulikuwa ni wapi? Ludewa pale Ruhuhu. Tulipata kiongozi yule ndani ya miaka 5, tuliwaambia mtu azimishe mitano tu. Sasa hivi pale kuna kivuko, kuna mambo mengine yanaendelea. Walikuwa hawana hata ofisi. Sasa mheshimiwa ameongea hapa. Nafikiri kuna maswali kadhaa mnataka kuongea. Naomba nikaribishe maswali. Ndio, karibu.
Asante ndugu mheshimiwa. Kwa jina naitwa Andrea Shadrack Ruoga, kwa jina la utani Mhomba. Kwa kweli mwenzetu hapa amekuja kama kutuokoa sisi sasa wana kata ya Mkongobaki, kwa sababu anavyopiganiana hivi, wote tukisimama kwa pamoja nadhani tutaenda kwa pamoja, ila lakini ikionyesha vipi kama tunakuwa ni sambamba. Ndio maana amesema hivi, inafikia kipindi imeonekana kama kata ya Mkongobaki tupo tofauti tofauti, lakini kwa saizi mwenzetu ameshaingia hivi, tunashukuru sana, tunaomba upambane. Asante.
Asante. Kuna mwingine?
Na mama hapa.
Naanza na baba pale.
Asante sana. Mimi sio swali, isipokuwa naomba nimpongeze bwana mgombea wetu, kwani sisi hapa tulikuwa na migogoro ya hajini. Mimi naitwa Benai Elia Luoga kutoka Ugera. Nashukuru sana mgombea wetu. Tulikuwa na ugomvi wa sekondari yetu na pa kuingilia mpaka tuonekane tuna sekondari ipo katikati ya vijiji vyetu vitatu, tulikuwa tunashindwa, lakini huyu mwenzetu akapigania vita mpaka ikaonekana sekondari ipo katikati, yani kama kashukulani, si kwamba swali. Asante, nimemaliza.
Asante. Ndio.
Asante, mimi naitwa Fidelis Kayombo. Mimi naitwa Fidelis Yohanes Kayombo. Asante sana ndugu yetu. Umesema nani? Saka. Mimi nataka nikuelewe. Unagombea ubunge, diwani? Ubunge. Hapo naomba ndugu yangu ungeupita hiki kiti cha udiwani. Hapo kwa fresh, lakini kwenye ubunge. Kwenye ubunge huko sijui.
Asante. Bado wa mama sijampa nafasi.
Asante. Kwa jina naitwa Fabian Fabius Mchilo, natoka kijiji cha Mkongobaki. Naam. Kwa jina naitwa Fabian Fabius Mchilo, natoka kijiji cha Mkongobaki. Swali langu linauliza kwamba mheshimiwa, nimekufuatilia jinsi ulivyozungumza. Swali langu linasema hivi, je, utaweza kuirudisha kata yetu ikarudi kawa umoja? Asante.
Asante. Naomba nikukaribishe mama. Nimeona kuna mama hapa.
Ndio, Mike ayongere ongea mimi. Haya. Naitwa Sabina Makatusi Kayombo. Na swali moja kwa ndugu mgombea wa ubunge. Umeongea namba 3 ya swali ya kilimo cha kisasa, utatoshaje kilimo cha kisasa? Kilimo gani?
Asante mheshimiwa, na kwa kuongezea nilipata ujumbe, kuna mzee mmoja hapa kidogo ameparalyze mguu, mkono, ana shida kidogo. Hii hali imemwanza tu baadaye. Nafikiri yuko wapi yule mzee?
Ehe. Anaitwa Mzee Malaika. Asante. Kwa hiyo nafikiri tujibu kwanza maswali matatu haya, alafu tuone na mengine. Nakuja kuwapa nafasi wengine.
Mkongobaki safi. Mpo bie. Asante sana. Mimi nashukuru maswali yote ya kutujenga. Nishukuru bwana mjomba Mapetula ameeleza kuhusu sekondari, ni kweli. Niwashukuru sana wajumbe waliotoka hapa kuanzia na mwenyekiti wetu wa kijiji Mheshimiwa jina lotani cheo kaka yangu pia. Atuletea wale wajumbe watatu wakasaidiana na mwenyekiti wa Lipangala Mheshimiwa Kalolo, si ndio? Na wajumbe wengine watatu wakina Sipi. Na hapa wengine nimewakuta hapa, nimekuta Japipo. Yupo hapa Japipo? Yupo wale walikwenda unani njoo wafanya na mtisa. Iwe amepita diwani, imepita mimi. Hata nikaja kukosa kwa sababu nipo hapa kata hii, haya maumivu yanahesabika siku chache tu. Yaani ni siku chache tu yanaisha. Mkongobaki kuna mambo niliongea kule wanayajua, tutayatekeleza. Ndio maana ninaomba hii miradi mingine, kwa mfano kama mradi wa Josho, ng'ombe zipo nyingi Mkongobaki, au mimi muongo pengine? Tuwapelekee wenzetu, shida haipo jamani. Bwana mifugo atakuwepo hapa, huduma zako kule. Sasa sijajua tutapata sensa, watatuambia viongozi wetu, lakini hakuna shida. Nimepita pale Amani, unapotoka Amani kwenda Ibumi, Josho lipo polini kabisa ile, huwezi kujua la kijiji gani. Usimuona pale? Hey, la kwanza mpaka la pili. Kwa hiyo vitu vingine tumeingiza sana hii kitu kingine kisio kizuri. Niwahakikishie lingine ambalo ni kubwa sikusema. Baada ya kumaliza mikutano ya mwaka jana, nashukuru sana Chombo, huyu nafikia mfahamu, anaisaidia sana Ludewa. Kila jambo ambalo linapita linazungumzwa, akiona barabara Makononi likizungumzwa linatekelezwa kwa wakati. Lakini mbunge aliyoposema umeona kitu fulani, kumbe tumesukuma sisi. Barabara zikafunguka, pesa nyingi mpaka milioni 100 za shule hapa zilikuja, mnakumbuka? Ni kwa sababu ya ile safari. Hivi nilivyokuja hivi, siku mbili unaona mambo yanavyotekelezwa. Yaani yaliyosimama yatafanya nini? Yatatekelezwa. Kwa hiyo kwa kule Mkongobaki, moja ya vitu ambavyo tunadhani tuweze kupatana na watoto, nasikia wasomi hapa, Josho tupeleke Mkongobaki. Ninyi si ndio wazee wangu, nisiwaambie nini? Wanajua huyu mtu ana kichwa kizuri lakini maskini. Si ndio? Yesu, mwe kuona Yesu alikuwa anamiliki ng'ombe wangapi? Alikuwa na nyumba ngapi? Alijenga kanisa ngapi? Mtume Muhammad, Mungu amewapa, Mungu hawezi kupa vyote, anakunyima kwa anakupa hivyo. Mna mtoto maskini lakini anatambua wananchi wanataka nini.